Mwezi wenye baraka, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu zote, ndugu Waislamu. Pili, tunamwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume ambaye ametimilizwa duniani, ameletwa duniani ili awe huruma kwa walimwengu wote, ili awe mtume kwa watu wote, mtume ambaye hakuna mtume mwingine mpya anatarajiwa kurudi duniani, wala hakuna kitabu kingine kipya tunatarajia kiletwe duniani. Allah anasema Muhammad ndiye mwisho wa mitume. Tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka duniani miaka 1300 439, hakuna mtume mwingine ameingia duniani. So ukisikia mtu akidai utume, basi huyo mtu jua kwamba ako na maneno yake. Sasa hivi hakuna nabii duniani. Tatu, nawaombea rehema na amani siwashukie manabii wote wa Mwenyezi Mungu, akiwemo baba yetu Adam, Nabii Idris, Nabii Ibrahimu, Yakub, Nabii Isaac, Ishmaeli, mitume wote rehema na amani ziwe juu yao. Naanza kwa maneno matukufu ama kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, kidhihirisheni kuleta salamu kabla ya mazungumzo yoyote. Kwanza kabisa na wasalimu nyote kwa salamu yenye amani tena yenye baraka. Salamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu pia siwabagui, bali na waamkua kwa maamkuzi ya namna ile ile, maana huu mkutano kama desturi tunaweka kwa ajili ya dini zote, tunaweka kwa ajili ya kuelekezana sote, na waamkua kwa maamkuzi mema, nayo ni amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama kama nilivyosema na kama tunavyofahamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Waislamu wamefunga, wako katika saumu kama ilivyosema Biblia, msomaji, katika kitabu cha Yoeli 1:14.
Yoeli 1:14.
Yoeli 1:14.
Yoeli 1:14.
Ndio
Haya inasema hivi:
leo ni mwanzo tu, tunaanza polepole hapa katika mji wa Isiolo. Tumekuwa Maua, alhamdulillah, wamesilimu takriban watu 9 katika muhadhara wa mji wa Maua, na mmoja jana amesilimu na familia yake yote. Hizi ni neema na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Teremka chini.
takaseni saumu,
Mungu anasema takaseni saumu. Hii ni Biblia. Mungu anasema saumu ifanywe kuwa takatifu. Takaseni saumu kama alivyosema katika Qur'ani, kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga saumu. Tena hapa anasema takaseni saumu, fanyeni saumu kuwa takatifu. Teremka chini.
iteni kusanyiko la dini,
Iteni kusanyiko la dini,
wazee na wakusanyi wenyeji wote wa nchi,
wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi,
wende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu,
waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu
na kumlilia Bwana.
na kumulilia Bwana. Mkishafunga mwende katika nyumba ya Mungu na kumulilia Mungu. Mungu anataka tumulilie. Ndio nasikia kwamba Mwenyezi Mungu anaona haya kumwadhibu mja siku ya Kiyama, mja ambaye alitoa machozi kwa ajili ya Allah. Leo tunalia kwa sababu ya filamu za Kihindi. Unaona Shahrukh Khan amependa mapenzi ya uongo pale, amependa kweli, alafu sasa inafika katika yale mapenzi yake, Shahrukh Khan anafanyiwa hiana, machozi yanakutiririka ndugu Muislamu kwa ajili ya Shahrukh Khan. Unalia kwa sababu ya wale jamaa wa Nigeria, sinema za Nigeria. Unatazama na mkeo pale, Machozi yanakutoka, amedhulumiwa yule, amedhulumiwa huyu, na ni filamu ya uongo, ni uongo mtupu. Machozi yanakumwagika pale, huzuni unakuingia, imani inakupanda, ndugu Abdul Kadiri, kwa sababu ya filamu ya Nigeria. Shekhe, lia kwa ajili ya Allah, toa machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi kwamba anaona haya kumwadhibu mja ambaye alitoka machozi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Biblia unasikia tunaambiwa utakaseni saumu, muite mkusanyiko wa dini, mwende katika nyumba ya Mungu na kumulilia Mungu. Katika watu watakaopata kivuli cha Allah siku ya Kiyama ni mtu ambaye alitoa machozi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe unalia kwa sababu ya kuachwa na mkeo. Mkeo amekuacha unalia kweli kama mtoto. Nini Fatuma ameniacha? Unalia kwa sababu ya kuachwa na Fatuma. Je, ushawahi toa machozi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ushawahi kulia kwa ajili ya Allah? Mwezi huu wa Ramadhani, sababu kubwa ya kufunga kwanza ni tupate daraja ya uchamungu, ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu, ili tupate takwa. Pili, Ramadhani tunafunga kwa sababu ndani yake iko na historia kubwa. Kuna kitu muhimu sana ambacho Mwenyezi Mungu alileta duniani katika huo mwezi wa Ramadhani. Ni nini ambayo Mwenyezi Mungu alileta muhimu zaidi duniani? Qur'ani sura ni ya 2 aya nambari 185.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi?
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Qur'ani 285.
Ndio.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani
Ehe. Mwezi huu ambao tumeambiwa tufunge sisi Waislamu ni mwezi wa Ramadhani,
ambayo imeteremshwa katika mwezi huo
ambao imeteremshwa katika mwezi huo.
hii Qur'ani.
Kumbe ndio mwezi ambao Qur'ani kateremshwa. Qur'ani imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Kuna watu watajiuliza, ama kuna swali mtu swali la kawaida tu Muislamu pia anaweza jiuliza, itakuwaje Qur'ani iliteremka mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa Qur'ani imeshuka polepole katika kifua cha Muhammadi kwa miaka takriban 23? Qur'ani miaka 13 aya zake zimeshuka katika mji wa Makkatul Mukarrama. Miaka 10 Qur'ani ikashuka katika mji wa Madina. Itakuwaje tena iwe hii miaka 23 Qur'ani imeteremka katika mwezi wa Ramadhani? Allah anatoa jawabu, anasema hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku moja unaojulikana kama Lailatul Qadr. Qur'ani ilitoka katika arshi ya Mwenyezi Mungu mpaka mbingu ya kwanza katika usiku moja wa Ramadhani unaojulikana kama usiku wenye baraka, usiku ambao wanashuka malaika na Roho Takatifu na viumbe wema na roho yani na roho njema. Katika usiku huo inakuwa ni salama. Unaambiwa ukifanya ibada siku hiyo ama usiku huo inakuwa ni sawa sawa na kufanya ibada miaka takriban 85. Ndio mwezi wa Ramadhani ambao umeteremka Qur'ani. Msomaji, pia tunasikia kwamba Taurati ya Musa, ili Musa afunge apewe Taurati, alikuwa katika saumu, alikuwa katika funga. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 9:9.
Kumbukumbu la Taurati.
9:9 Kumbukumbu la Taurati. Tunakaribisha nyote walio Waislamu, wasio Waislamu. Huu ni mkutano wa amani kama kawaida, mkutano mzuri, mkutano wa kuelekezana na kujulishana kuhusiana na haki. Watu wajue ukweli na ukweli waweke huru. Dunia ya sasa imebadilika, tuko katika 21st Essentially, siku ambayo watu wanafanya vituko vingi sana. Wanadamu wamebadilika, wamekuwa kama hayawani, wamekuwa kama wanyama. Leo wanadamu, madhambi yote yaliyofanyika katika karne ama katika umma zilizopita yanafanyika sasa. Kama ni kaumu Lut, kina anti nani, anti Kamau wamejaa. Kuna wanaume kama mabinti wamejaa, mwanaume anamuingilia mwanaume mwenzake. Leo hizi ndizo zile zama ambazo wanawake wanatembea uchi hali ya kuwa wamevaa nguo. Ndio zama ambayo pombe imefanywa kuwa ni halali. Mtume alisema kwamba itafika zama vileo ama ulevi utafanywa kuwa ni halali, madhambi yataonekana kuwa ndiyo mazuri, ndiyo jambo jema, mambo mema yataonekana ndiyo makosa, muongo ataonekana kuwa mkweli, mkweli ataonekana kuwa muongo. Ndiyo zama hizi tulizo ndani yake. Teremka chini.
Na hapo nilipokuwa mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe,
Musa anasema, na hii ni Biblia. Musa anasema na nilienda adile kile maini alipoenda mlimani ili kupokea bao za mawe,
ambazo inasema
ndio
nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi,
nazo ni bao za agano Bwana alizofanya nanyi.
ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana,
Ndipo mimi Musa nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana,
sikula chakula wala kunywa maji.
mimi sikula chakula wala kunywa maji. Musa alikaa siku 40 mchana na usiku, hakula chakula wala hakunywa maji, alikuwa katika saumu.
Bwana akanipa zile mbao mbili
Ndipo Mungu akampatia Taurati
zamani zimeandikwa kwa kidole cha Mungu.
ambazo zilikuwa hiyo ni Taurati imeandikwa kwa kidole cha Mungu. Sasa ukirudi katika Qur'ani, Musa alikuwa hafungi siku 40. Unajua wengine wanauliza mbona nyinyi mfunge 30? Musa alifunga 40, Yesu alifunga 40. Musa ilikuwa asifunge siku 40, alikuwa afunge 30 peke yake. Basi Musa alipoamrishwa na Mungu afunge, alisikia mdomo wake unatoa harufu fulani. Musa kwa kusikia ile harufu katika mdomo wake akafungua, akavuta ile saumu. Ndio Mungu akamuuliza, ewe Musa, mbona wewe umefungua? Nilikuamurisha ufunge ili nikupe Taurati. Musa akasema, mimi nimesikia harufu mbaya inatoka katika mdomo wangu, nikaamua nifungue. Allah anamuuliza Musa, je, wewe Musa hujui hiyo harufu naipenda tu sana mimi? Sababu hiyo na kuongezea siku zingine 10, unafunga 40. Qur'ani 7:142
742 inasema hivi, 742.
ndio inasema nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Unajua jana Shirugege alinifanya nisiamke subuhi. Hatari. Teremka chini.
Na tulimwahidi Musa siku 30 afanye ibada moja kwa moja,
Na tulimwahidi Musa siku 30 afanye ibada moja kwa moja,
kisha tumpe Taurati,
kisha Mungu ampatie Musa Taurati.
na tukazitimiza kwa 10,
Na Mungu akatimiza kwa 10.
ikatimia miadi ya Mola wake.
Alafu hapa kuna swali wengi huwa wanajiuliza, mbona Waislamu wasifunge mchana na usiku? Wengine wanasema rĩrĩ ithĩramu nĩ itherũ rĩkoragwo narĩo mũthenya mũgima atĩ nĩmahingĩte, no ũtukũ wothe maikaraga makĩrĩaga. Maugaga ithĩramu rĩrĩaga ũtukũ mũgima, yaani usiku mzima sisi tunakula tu. Ndio mimi hutoa challenge ama ninapatia mtu mfano kiasi, nasema wewe ukiamka tokea alfajiri saa 11 usikule chochote, usinywe chochote, ukae hivyo mchana mzima, ukule jioni saa 1 ikielekea. Uniambie kama utakula chakula ile unakulaga kawaida. Wakati unajaa sana, umeshinda hujakula, basi ndio unakula chakula kichache sana. Hata Waislamu wengine tuna mtihani. Wewe kwa vile mchana umeshinda na saumu, ukiona kuku unamtamani, ina Juma Chilungenge. Ukiona bata unamtaka, Ukiona njiwa unamtaka, unaweka na kaimati juu yake, sambusa za nyama ya mbuzi, uko na nyama ya ngamia, umeweka kila aina ya chakula katika meza yako. Na wallahi ikifika wakati wa kufungua, ulikuwa ukitamani zile vitu zote umeweka kwa meza, ikifika imeadhiniwa wakati wa kufungua, utashikashika, utaacha ile chakula ingine yote pale. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kukula, sio mwezi wa kujaza chakula katika friji, ni mwezi wa ibada. Teremka chini.
Siku ya 40 ikatimia.
Ndio. Kwa nini sisi tunafunga mchana, usiku tunafungua? Waamuzi 20:26.
Waamuzi 20:26.
Ndio. Niki gĩtũmaga tũhinge mũthenya ũtukũ tukahingũra? Mbona hatufungi usiku na mchana kama Yesu? Sisi si manabii. Wewe mwenyewe jaribu kama una hiyo challenge. Angĩkorwo ũrĩ na ciũria ta icio rĩ, na hingo ũtukũ na mũthenya thikũ 10 twaga gũgũthika, tutakubeba tu na nini na jeneza tukakuzike. Ufunge siku 10 usiku na mchana, wewe utakufa. Teremka chini.
Ndipo wana wa Israeli wote
Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia,
na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana,
wakaketi hapo mbele za Bwana,
wakafunga siku hiyo hata jioni.
wakafunga siku hiyo hata jioni. Ilikuwa ni unafunga mchana, jioni unafungua. Ndivyo saumu inavyofungwa na Waislamu. Tunakumbuka kuteremka kwa Qur'ani, ambayo Qur'ani haikutokana na mashetani kama wanavyosema wengine. Qur'ani 26:210. Huu ni mwezi wa kuidhimisha ama kusherehekea kuteremka kwa Qur'ani. Wengine husema oh, Qur'ani ni kifungu kia mashaitani, ni kitabu cha majini. Ukiguza Qur'ani utaingiliwa na majini. Qur'ani haijatokana na mashetani brother. Qur'ani imetoka wapi kwanza? Kwanza mashetani walileta Qur'ani ama Qur'ani ililetwa na nani? Teremka chini.
Qur'ani
26:210.
26:210 Inasema hivi 210, wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Aha. Inasema nini? Ndio. Wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani. Hii Qur'ani haikuletwa na mashetani. Teremka chini.
kama wanavyodai kusema hao makafiri.
Kama wanavyodai wasiokuwa na imani katika kusema haya, wanasema Qur'ani ililetwa na mashetani. Hapana, Qur'ani haikutokana na mashetani. Ikiwa mashetani sio walioleta Qur'ani, Qur'ani ilitokana na kina nani? 80:11 Qur'ani.
80:11 Qur'ani.
Sikiliza mahala Qur'ani imetokea. Unajua wengine husema si Qur'ani ni kitabu tu kama kitabu kingine. Nani kakwambia hivyo? Qur'ani sio kitabu tu kama kitabu kingine. Qur'ani unasikia hata kuna baadhi ya aya kama Ayatul Kursiyu, aya ya sura ya pili, aya 255, hiyo aya moja Jibrili akija nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesindikizwa na malaika 70,000. Security wamesecure one verse of Quran, 70,000 angels. Alafu wewe unasema Qur'ani ni kitabu tu kama kitabu kingine. Aya moja inalindwa na malaika 70,000 wanashuka kusindikiza Ayatul Kursi. Qur'ani ilipoteremka, mashetani walifungiwa kwenda mbinguni. Hakuna shetani ama jini anaweza kwenda huko mbinguni. Sasa kabla ya Qur'ani kushuka walikuwa wakienda huko. Tutaangalia katika Qur'ani, teremka chini.
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha,
Sivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha, Qur'ani ni mawaidha.
basi kila apendaye atawaidhika,
Ukitaka mawaidha ya Qur'ani utawaidhika, kila apendaye atawaidhika. Teremka chini.
asiyetaka
Kama hutaki mawaidha ya Qur'ani, potelea mbali.
basi mwachilie mbali.
Qur'ani hakuna kulazimishana. Kama hutaki Qur'ani, wachana nayo. Teremka chini.
Mawaidha haya yanatoka Katika kurasa zilizoheshimiwa,
Hii Qur'ani Qur'ani imetoka katika kurasa ambazo zimeheshimiwa. Teremka chini.
zilizotukuzwa,
Kurasa ambazo zimetukuzwa, kurasa ambazo zimetakaswa.
zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Qur'ani imetokana na malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu, bal huwa Qur'anul Majid fi lawhil mahfudh. Asili ya Qur'ani imetokana na waandishi wa Mwenyezi Mungu ambao ni malaika. Ni kitabu kitukufu. Qur'ani iliposhuka duniani tu papo, Allah alifunga mbingu, aliweka security ya mbinguni. Sikiliza maneno ndiyo haya. Qur'ani Suratul Jinn sura ya 72 aya yake ni ya 3 kuelekea.
72:3.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Hakujifanyia. Ndio.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu
Hawa ni majini wanasema kuna wapumbavu miongoni mwao, maana majini pia wako na generation kama tulivyo, na wako na wazuri na kuna wabaya, kuna wapumbavu na kuna wazuri. Teremka chini.
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu, nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Safi. Mwenyezi Mungu hawatasema ndio.
Na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu na kwa wanaume miongoni mwa majini.
Wakijikinga kama
Kwa hivyo wakawazidishia taklifu. Kama hivyo wenye pepo wakataka hao mapepo kuchezewa ngoma.
maana kuna vitu ambazo mashetani wanapenda miziki sana, na ndio Mtume akatuonya na akatueleza kwamba nyimbo ni sauti ya shetani, achaneni na nyimbo, sijui na mila na mila, achana nayo. Jesus Salasia Kalimas, wachana nazo hizo zote. Mtume, kauli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Churungenge ni kwamba nyimbo zote ni sauti ya shetani. Teremka chini.
Na kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani nyinyi ya kuwa Mwenyezi Mungu hataleta mtume yoyote.
Na kwa hakika majini walikuwa wakidhani kwamba hakutakuja mtume duniani. Teremka chini.
Nasi tulizigusa mbingu, tulikwenda mbinguni,
Nasi walikuwa majini wakienda mbinguni, yaani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuteremshiwa Qur'ani, majini walikuwa wakienda wanagusa mbingu, wanaingia huko mbingu kusikiliza siri za malaika. Teremka chini.
tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na nyota zing'arazo.
Yaani Qur'ani iliposhuka, alipokuja Muhammad na Qur'ani ikateremshwa, mbingu iliwekwa security ya malaika. Sio Qur'ani sio kitabu tu kama vile wengi wanavyosema. Qur'ani ndiyo kitabu ambacho ni holy tena guidance kwa watu wote. Ukitaka uongofu ufuate Qur'ani, na ndiyo zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu alituteremshia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu nione ndugu zangu Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Barikiweni sana ndugu zangu Waislamu. Marafiki zetu wa Kristo wangapi wamefika jioni ya leo? Wangapi? Hakuna. Naomba nimsalimie ndugu yangu hapa, sijamuelewa elewa. Brother, habari gani? Hebu njoo nisalimie bana. Yesu anasema mkipendana atakaa ndani yenu. Ai, kwani unaenda tena ukiambiwa salimiana? Nione tena mikono ya Waislamu pande hii. Allah, tuko Waislamu kwa wingi kabisa. Habari murume, ukaogeithie. Uka bodo ukaogeithie. Yesu anasema tukipendana, kuja na mzigo wako. Kwani mtu acha mali yake nyuma? Mali usiache nyuma. Habari gani brother?
Sana.
Kuhana hata ya murume.
Nĩ kwega biũ.
Ewe jitagwo Wambugu ndi Muithiramu wewe.
Niĩ njĩtagwo Eric.
Eric nani wewe ni murume kwanza. Wewe ni Meru. Watigania ama wapi?
Ngũbũ.
Kovo, wewe ni wa Meru Central. Msalimie Meru wa Meru Central. Pia yule ni wa Central. Anaitwa Moirigi. Nenda mpe mkono. Anaitwa Said Abdi Moirigi Mokwalkwal Alapisa. Unaniangalia Kirunge.
Hebu nione pande hii Waislamu wangapi?
Mwalimu anasema
Kidogo tu tuzungumze mawili alafu uende zako. Huu ni mwezi mzuri sana wa baraka, mwezi wa Ramadhani, mashetani wamefungiwa shehe, yaani kuna neema. Wale saa hii hata ukiwauliza wauzaji wale wanauza baa wanasema saa hii hakuna kazi, wauzaji bangi wanasema hakuna kazi. Ukiuliza unaweza fikiria wale ambao wanaenda kukunywa pombe ni Waislamu, lakini sivyo. Kazi inakosekana ya baa, kazi inakosekana ya bangi, ya vileo, kwa sababu mashetani wamefungiwa. Sio ati kwa sababu ati Waislamu wamefunga ati sasa ndio wao hawaendi kunywa. Unajua watu wengine wanachukuaga vice versa. Ni kwa sababu wale mashetani huwa wanawaongoza kwenda kule kunywa, huwa wanawaongoza kuvuta bangi, hawapo, wamefungiwa. Wallahi, tushukuruni Allah sana kwa neema ya Uislamu, kwa sababu unaona kando na mashetani kufungwa, pia milango ya jahanamu yote saba Allah amefunga kwa ajili yetu sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Milango ya pepo nane imefunguliwa. Wewe Muislamu, wewe ndio unachagua unataka mlango gani. Sote tutaingia peponi ila atakayekataa. So sasa ni juu yetu kuchagua milango ya pepo katika mwezi huu wa Ramadhani, na kufunga kabisa milango ya jahannam. Patie rafiki yangu Eric.
Yes.
Chukua maiki, shikilia maiki bana. Alafu naona hapa kuna maulama, ustadhi apate kiti hapa, na mwingine apate hii. Unajua sio vizuri ulamai wakisimama bana. Qur'ani tumesema ni kitabu muhimu sana Sheikh. Ukiwa wewe umebeba elimu ya Qur'ani, wewe ni muhimu zaidi kuliko chochote. Kitabu cha Qur'ani muhimu sana. Rafiki yangu, unauonaje huu mkutano wa Kiislamu?
Yes. Mkutano ni mzuri sana.
Mzuri sana. Umesikiaje haya mafundisho tunafundisha hapa?
Imenifuta kunifuta.
Kabisa kabisa. Kwanza umesikia Qur'ani imeteremka katika huu mwezi ambao Waislamu wamefunga. Waonaje leo uwe Muislamu na wewe uanze kufunga? Ama una swali ungependa kuuliza Waislamu? Kuna jambo ungependa kujua katika Uislamu kaka yangu? Unajua Muislamu na Mkristo sio adui.
Ni ukweli.
Ndio nikakukaribisha hapo kwa sababu wewe ni rafiki yetu. Sikiliza Allah anasema nini? 5:82. Wewe ni best rafiki yetu bana.
5:82
Al-Quran.
inasema hivi, 5:82, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Ndio. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema
ni wale wanaosema.
sisi ni Wakristo.
Patia brother. Umesikia?
Nimesikia.
Kumbe Qur'ani inasema Wakristo wako karibu kwa urafiki na kina nani?
Na Waislamu.
So wewe ukiwa hapo jisikie uko home.
Ni ukweli.
Kuna swali ungependa kuuliza Waislamu, ungependa kufahamu jambo katika Uislamu?
Sina jambo yoyote.
Hauna jambo yoyote. Kama hauna jambo lolote, mimi naomba nimlete mwalimu wangu anaitwa Juma Salim Churungenge. Ndiye alinifanya nisikule suhuru leo, aje akusalimie kidogo. Haya, Ustadhi Juma, njoo msalimie yule brother Eric.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eric, mambo?
Yes. Mzuri sana.
Mimi ni Muislamu naitwa Juma. Bila shaka wewe ni Mkristo. Mwalimu wangu amekukaribisha, amekwambia karibu kwenye Uislamu kama hauna swali la kuuliza. Kwa sababu imani yetu sisi Waislamu inasema Uislamu ndiyo dini pekee.
Kweli.
Uislamu na walio ndani ya Uislamu ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Imani yetu inasema manabii wote walikuwa ni Waislamu kama isemavyo Qur'an.
2:213 Mwenyezi Mungu anasemaje?
Qur'ani 2:213 inasema hivi, 2:213.
Vipi? Twende baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ndiyo. Ndugu yangu, andiko linasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Dini hii alikuja nayo Adamu alayhi salam. Haijatajwa ni Uislamu wala ni Ukristo. Endelea.
Inazidi kusema kisha wakaitilafiana.
Dini hii moja ilipoletwa na Adam, wanadamu walianza kutengeneza dini zao, wakaiacha ile dini moja ya haki. Kisha
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema
Mwenyezi Mungu akawaleta mitume ili watoe habari njema, watutoe kwenye zile dini zingine, watuirudishe kwenye ile dini moja ya haki. Endelea.
na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki.
Ndiyo. Mwenyezi Mungu wale manabii akawapatia vitabu. Musa akapewa Taurati, Daudi akapewa Zaburi, Yesu akapewa Injili, Muhammad akapewa Qur'ani, ili viwarudishe watu katika dini yao moja ya haki. Umenielewa? Sasa hii dini moja ya haki ni ipi? Nenda 3:19 Holy Quran.
3:19 Qur'ani inasema aya, bismillahir rahmanir rahim.
Vipi?
3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Bila shaka ile dini moja ya haki aliyokuja nayo Adam ni Uislamu. Lakini swali inakuja, hivi kwani manabii wote walikuwa Waislamu? Hivi kweli Yesu alikuwa Muislamu? Daudi alikuwa Muislamu? Ibrahimu alikuwa Muislamu? Nuhu alikuwa Muislamu? Lazima tuulize maandiko. Tembea 42:13 kitabu cha Qur'an. Mungu anasemaje?
42:13 inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Ndiyo. Huyu Mwenyezi Mungu anatuambia sisi Waislamu tumepewa sheria ya dini ile ile moja aliyokuwa nayo Adam, ndiyo dini aliyopewa Nuhu
na tuliyokufunulia wewe,
na ndiyo dini aliyopewa mtume wetu Muhammad,
na tuliyohusia Ibrahimu,
ndiyo dini aliyokuwa nayo Ibrahimu.
Musa,
Musa alikuwa Muislamu vile vile, Yesu alikuwa Muislamu vile vile.
Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Mungu akawaambia, shikeni dini yenu moja ya haki, wala msitofautiane. Mpe ndugu yangu, umenielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo manabii wote kwa mujibu wa vitabu walikuwa na dini ngapi?
Moja.
Mungu wao ni wangapi?
Moja.
Na sisi waumini tunatakiwa sote tuwe na dini ngapi?
Moja.
Ndio maana tunakuambia ndugu yangu, urudi kwenye ile dini yako ya haki ambayo ni Uislamu. Manake Yesu alikuwa Muislamu, Muhammad Muislamu, Musa Muislamu, na Yesu ndiyo njia, Muhammad ndiyo njia, au sio ndugu yangu?
Eh.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Mungu.
Kwa hivyo tukimfuata Yesu tunapata ufalme wa Mungu, tukimfuata Muhammad tunapata ufalme wa Mungu. Sasa wote walikuwa Waislamu, na mimi nakualika na Waislamu wote. Hebu Waislamu tuko wangapi tumpokee ndugu yangu? Mikono chini. Wote wako tayari wakupokee sasa. Urudi kwenye dini yako ya asili, dini ya Uislamu. Unasemaje ndugu yangu? Uvae kanzu kama alivyovaa Yesu, uabudu msikitini kama alivyoingia Yesu, umsujudie Mungu kama alivyosujudu Yesu. Wewe unaamini Yesu alisujudu? Ushaonyesha basi hiyo?
Eh.
Anasujudu mpaka chini, eh?
Eh.
Unaijua?
Eh.
Wewe unaamini Yesu alikuwa anaingia msikitini?
Hapo siamini.
Kabisa. Haya, mpe mwalimu atuonyeshe, tulize Biblia. Mwalimu, hebu tembea 4:16 Luka. Yesu alikuwa nyumba yake ya ibada ipi?
4:16 Luka.
Ndugu yangu, hebu mpe kidogo. Eric, mimi nasema hivi na nimefunga.
Eh.
Tukiona Yesu nyumba yake ya ibada ilikuwa ni kanisa, mimi ni mama na kufuata huko, sawa? Na tukiona Yesu nyumba yake ya ibada ilikuwa msikiti, Na kuomba uhame huko uje huko. Ni sawa? Ni sawa, tumia maiki, ni sawa? Haya, soma haya mwalimu.
4:16 Luka anasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Vipi? Yesu akaenda Nazareti, ndiyo. Ilipofika siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Haya, mpe. Yesu kama desturi yake alikuwa kuna nyumba anaingia hapo, imetajwa ni nyumba gani?
Sinagogi.
Kwa hiyo mimi na wewe lazima tutafute sinagogi ni nini ili tuingie huko. Si ndipo Yesu alikuwa anaingia? Ikiwa ni kanisa, Waislamu wote tunahama tunakuja huko. Ikiwa ni msikiti, tunaomba wewe na wenzako muhame mkuje huko, sawa?
Ndio.
Haya, hebu mwalimu tuangalie maana ya sinagogi nyuma ya Biblia. Mpe asome. Mpe ndugu yangu Eric anajua kusoma. Hebu tafuta hiyo neno. Nini maana ya sinagogi? Angalia hapo kwenye kitabu Eric. Ni nini?
Sinagogi
Hebu mpe asome yeye.
anasema macho kuna
Oh, haya. Hebu soma wewe.
sinagogi maana yake ni msikiti.
Ni nini? Soma kilichoandikwa mwalimu tafadhali.
Ndio hiyo nasoma imeandikwa sinagogi, maana yake msikiti wa Wayahudi.
Imeandikwa vipi? Ni nini? Haya, mpe ndugu yangu. Sisi Waislamu tulienda dukani tukanunua Biblia. Tuna imani waandishi wa Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu, si ndio? Wakatuandikia, kumbe sinagogi ni Hebrew language. Kiswahili ni nini?
Sinagogi.
Kiswahili ni nini?
Msikiti.
Kwa hiyo Wayahudi walijenga msikiti, sawa? Kama vile Waborana walijenga msikiti hapa, sawa? Je, hapa kuna Waborana walijenga misikiti, hapa kuna wengine walijenga makanisa, sawa? Mborana akiingia kanisani anakuwa na dini gani?
Ni moja.
Akiingia kwa kanisa anakuwa dini gani?
Moja.
Mkristo, si ndio? Na akiingia msikitini anakuwa wa dini gani?
Moja.
Muislamu, sawa? Si ndio hivyo? Yesu tumemuona katika nyumba gani?
Sinagogi.
Ambayo Kiswahili
Msikiti.
na msikitini wanatumia watu wenye dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni,
Msilamu.
ndio maana tunakuambia uhame huko uje kwa Yesu sasa. Umenielewa? Eric uko? Eric upo?
Nipo.
Umeelewa Yesu kwamba alikuwa dini gani?
Nimeelewa. Msikiti.
Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuingie msikitini, sawa? Ni sawa? Unaonaje umfuate Yesu msikitini? Jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, macho ya nani nauliza ni makali sana, macho macho ya Bwana. Si unajua tena kule, au sio? Sasa ndugu yangu, hama huko na mapema urudi upande huu kwa mafundisho, lakini tunakukaribisha. Unasemaje hili?
Kwanza wacha roho iamue.
Roho ifanyeje?
Iamue.
Baada ya muda gani?
Siku mbili, siku tatu.
Hebu nione mikono ya Waislamu wote uwanjani. Hebu Muislamu inua mkono. Muislamu inua mkono bwana. Haya mkono chini. Nione mikono ya ndugu zetu wa Kristo wa kweli. Mkristo wa kweli naomba mkono wake juu. Mkristo yeyote wa kweli anakiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Yuko?
Yuko huko.
Wapi? Mkristo wa naona ndugu yangu kwenye pikipiki pale. Maandiko yanasema ama kwa sababu wewe ni Mkristo usione haya, mtukuze Mungu katika jina hilo, au sio ndugu yangu? Usione haya bwana. Karibu kwenye mkutano ndugu yangu. Eka pikipiki pale uje tuzungumze neno la Mungu hapa. Uje utufundishe kidogo bwana. Lazima Mkristo afuate mila ya kuelimisha waja kondoo wa Mungu, si ndio? Eka pikipiki pale, karibu brother. Paki hapo kando, tunaiangalia, hakuna mtu anaweza chukua.
Hapo inatosha. Paki pikipiki tunakungoja hapa. Njoo nisalimie brother. Anaweka parking vizuri, ndugu yangu abarikiwe. Namna hiyo ndugu yangu mzuri sana. Karibu kakaangu mpendwa. Mkristo na Muislamu lazima tujizoeshe kuishi kwa amani. Namna hiyo. Karibu ndugu yangu nikusalimie tu. Unajua wewe ni ndugu yangu kiubinadamu. Hali yako, majina kamili, njoo tu, usiwe na wasiwasi. Msalimie yule mwalimu yule pale amekaa, kuna Eric yule mwalimu anakuita yule pale. Msalimie yule mwalimu hapo. Salamu za Kikenya. Tunatakiwa tuishi namna hii. Mkutano wa Wakristo pia watu walike sisi Waislamu tuulize maswali. Karibu ndugu yangu. Namna hiyo. Naomba nimsalimie. Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Juma Salim. Natoka Kwale County.
Nami naitwa Ruben Kimathi
Kutoka kaunti gani?
kutoka Meru County.
Asante sana. Karibu kwenye mkutano wa Waislamu.
Asante.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Mkristo.
Kabisa. Bila wasiwasi. Napenda kuna mwalimu hapa kidogo ana mazungumzo mawili matatu. Naomba msikilize kidogo. Karibu Ustadh Yusuf, uzungumze na ndugu yetu.
Brother, kuhana atia Muga.
Yes. Ndĩ mwega biũ. Mwega mũno.
Mrume umesema wewe unaitwa Kimathi. Huyu mmekaa na hapo anaitwa Thuranira. Unamwona huyu yuko hapo katikati? Anaitwa Thuranira, ni imamu wetu. Kwa Saidi. Saidi Thuranira Mwirigi. Yote ni yake. Sasa sijui Kimathi, huu mkutano unauonaje?
Mkutano naona uko sawa.
Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Hapana.
Hauna swali? Na waonaje leo nini uwe Muislamu Kimathi?
Bado sija.
Unampenda Yesu?
Nampenda.
Sikiliza maandiko yanasema nini? Petro wa kwanza 2:21.
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza kwenda kwali. Kuna wengine wananiuliza mbona naibaga tu nyimbo. Si hii hainifanyi kuwa na imani hiyo. Kwenda kwa liohoro wa mwendwa wakwa uria wanyendire ona itamu ucio ni Jesu mũrũthi wa Juda. Teremka chini.
inasema kwa sababu ndio mlioitiwa,
Ndio, kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye
maana Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yetu sote,
akawaachia kielelezo,
tukaachiwa kielelezo.
mfuate nyayo zake.
Mpe maiki Kimathi. Yesu alituachia kielelezo, tufuate nini?
Sake.
Akienda emwe, igere, ithatu, inya, ithano, akiingia msikitini tuingie wapi?
Msikitini.
Akienda agenge, ain, somo, sogol, sisiti, akiingia kanisani tuingie wapi?
Kanisani.
Hebu tuone Yesu aliingia wapi? 4:16 Luka, ili tufuate Yesu. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Waimbaji wanasema Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuvuka njoo kwake Yesu, njoo kwake Yesu uokolewe, njoo kwake Yesu uokolewe. Maana sisi Waislamu sio kwamba sisi ni wapingamizi wa Yesu. Wengine huwa wanatuelewa vibaya, but Yesu tunamwamini kama nabii na tunampenda kama nabii wa Mungu, na kuna mafundisho ya Yesu ndani ya Qur'ani ambayo pia sisi tunayafuata kama yalivyoandikwa pale ndani ya Qur'ani. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa,
Nageni badada, salamu alaykum. Hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Patie brother Kimathi. Yesu anayo desturi ama tabia ya Yesu. Siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Sinagogi.
Wewe unajua sinagogi ni nini, Kimathi?
Mimi yenye
Eh?
naielewa kama kanisa.
Unaelewa kama kanisa. Mimi unajua nilikuwa nikielewa kama nini? Kama gari ya moshi. Bahati mbaya ama nzuri kukaja SGR. Nikaona haiwezekani kuwa ndio sinagogi. Nikauliza Biblia, sinagogi ni nini? Biblia inasema nini? Nyuma ya Biblia, hiyo Biblia nimenunua kwenyu mimi juzi. Nimeinunua Wapendwa Bookshop. Inatueleza sinagogi ni nini pale karibu na msikiti wa Jamia Meru.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Maana yake ni nini? Mpatie brother Kimathi. Kimathi, kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kumaanisha Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Na kama wewe ni mfuasi wa Yesu, ukimfuata Yesu itakubidi na wewe uingie wapi?
Msikitini.
Wasemaje, uko tayari kumfuata Yesu uingie msikitini? Kimathi,
Haya, chenye sielewi tofauti ya msikiti na kanisa ndio
tofauti ni kwamba moja, Yesu alienda msikitini, nyinyi mnaenda kanisani. But kama unataka tofauti maalumu ndio hii inaingia. Wakorintho wa kwanza 11:7, 17.
Wakorintho wa kwanza
Ndio hiyo ameuliza. 11:17.
11:17, 11 Wakorintho wa kwanza.
Ndio. 17. Wakorintho wa kwanza. Sio mimi nasema, ni Biblia. Samahani, kile Biblia itakachosema ukikubali hivyo hivyo. Usiseme oh, huyo ni mwalimu wa Kiislamu sijui anaingilia. Ni Biblia, mimi sisemi kitu. Teremka chini.
Lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika
hamsifii brother ya kwamba mnakusanyika sio kwa faida.
si kwa faida, bali kwa hasara.
Kuna sehemu ambayo watu wakikutana huwa hawapati faida bali wanapata hasara. Wapi hapo?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana kwanza mnapokutana kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu,
nasikia kuna mafarakano, hakuna maelewano.
nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu.
Kwa nini? Pemaiki. Biblia inasema kanisani kuna nini
kuna faraka
na nini?
na hasara.
Msikiti nao 72:18. Hiyo ndio tofauti. Kule kuna mafarakano na hasara. Umejazia mwenyewe, na ni Biblia imesema, sio mimi. Na msikiti nayo 72:18.
Na kwa hakika misikiti yote
Na kwa hakika misikiti yote, patie Kimathi, misikiti yote ni ya nani?
ni ya Mwenyezi Mungu.
Sawa ni ya Mwenyezi Mungu.
Na ndiposa Yesu akaenda wapi?
Msikitini
Maana msikiti ni wa nani?
ni wa Mungu.
Ndivyo hivyo hivyo. Wewe kubali tu yaishi. Alafu angalia Yesu aliabudu Mungu vipi? Mathayo 26:39. Leo Kimathi na Eric mkifuata Yesu unapata uzima wa milele. Matatizo wengi hamfuati Yesu. Watu wanasema wanampenda Yesu kwa midomo tu, bali kumfuata Yesu wanakataa. Angalia Yesu aliabudu vipi? Mathayo 26:36.
26.
Isiolo ndege zimeanza kuanguka. Teremka chini. Utajipanga, unafikiria mimi nimetoka pwani kama wewe, ushindwe. Teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani.
Kisha Yesu nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake. Rudia hiyo chirungenge upate 1000. Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa ĩtagwo Gethisemane. Ehe.
Inazidi kusema, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Akĩra arutwo ake, ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Nĩrĩo Jesu erire arutwo ake, ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ĩngĩkua.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha mwĩhũge hamwe nani.
Akiendelea mbele kidogo,
Agĩthiathia hanini, Agĩturumithia ũthiũ wake thĩ,
Akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
akihoya akiuga, Awa, kũngĩhotekana patie Kimathi. Kimathi, Yesu anaabudu Mungu uso wake ukiwa wapi?
Yes. Chini.
Kina nani wanaabudu hivyo?
Sijawahi ingia msikitini nijue.
Kwa TV tunaona kama saa hii mwezi wa Ramadhani, kabla ya taarifa ya saa 1 ya Citizen, unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, kidogo unaona wanaleta ile advertisement ya Waislamu sali, unawaona kwa pamoja. Unaona Waislamu kwa pamoja wakiporomoka kiusouso na kumwabudu Mungu. Tuko pamoja. Wanaguzisha uso wao chini wakati wa ibada. Sawa Kimathi? Yesu akikupatia zawadi utachukua?
Eh.
3:11 Luka. Zawadi ya Yesu hii unapata mzuri. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Barikiweni sana. Hebu nione ndugu zetu wa Kristo wangapi wamefika jioni ya leo. Habari brother, njoo unipe mkono pia. Surungenge, naomba hiyo kiti ya cameraman. Habari gani ndugu yangu? Mimi ni Yusuf, nampenda Yesu, napenda Wakristo. Mimi nimetoka katika familia ya Wakristo, mama yangu Mkristo, wazazi, yani familia yangu wote Wakristo, na nawapenda kwa sababu huyo mama ambaye ni Mkristo ndiye amezaa huyu Muislamu unayemuona hapa. So pia amebarikiwa kwa kuzaa huyu Muislamu. Hebu msalimie yule ndugu yangu anaitwa Saidi pale. Saidi Moirigi pale mbele kwa kile kiti pale. Anaitwa Moirigi. Saidi Moirigi Mokwala Alapisa.
Salale.
Majina yako yote haya.
Haya, karibu sana, karibu sana ndugu.
Unajua shida naona leo umeboeka. Akaribia tu kidogo dakika mbili asalimie Juma hapa. Kuna rafiki yangu anataka kukusalimia, niambie. Niambie brother.
Sina ubaya.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mudhamia.
Modhami. Na watu wa hii kaunti mko wengi sana hapa. Unajua nyinyi ni majirani ya hawa.
Ni kweli.
Na inatakana kwanza mzidi kuishi kwa amani.
Ni kweli.
Wameru wao Waislamu waoe wanawake wa Kisomali na Kiborana. Nao hawa Wasomali na Waborana waoe wanawake wa Kimeru wakiwa Waislamu, lakini maana kuoa hivi ovyo ovyo unaenda kuchukua wengine wanavaa skati inafika hapa, hiyo hatari.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Alafu inawekwa V nyuma na mbele V. Ukimuuliza nakwambia fundi alisahau. Fundi kasahau nini? Juma, hebu msalimie huyu kabla aende. Njoo msalimie kabla aende.
Ndugu yangu, brother, mambo.
Mzuri mzuri.
Unajua mimi napenda kutumia salamu za Kikenya. Pale nyumbani kwako mgeni akija, wewe unamwacha anasimama au unamkaribisha?
Au unamkaribisha?
Hebu karibu ukae nyumbani kwangu.
Okay.
Takbir. Sasa ndugu yangu, katika maisha yale ambayo tunaishi, serikali yetu tukufu imetuwekea sheria.
Yes. Ni kweli.
Ukivuta bangi umevunja sheria, si ni kweli? Si ni hivyo?
Ni kweli.
Ikiwa ile serikali ya tutawala imeweka sheria, je, Mwenyezi Mungu aliyetuumba si ametuwekea sheria pia?
Ni kweli.
Tusizini, tusiibe, tusiue, tusinywe pombe, si ni hivyo? Na akatuambia tumwabudu, sawa?
Ni sawa.
Wewe unamwamini Yesu
Namwamini Yesu
kama nani? Nabii, mwana au Mungu?
kama nabii na mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni nabii na ni mwana wa Mungu. Hiyo hoja hiyo, Ustadh Yusuf, Yesu ni mwana na ni nabii. Sasa kwani mbuzi anazaa nini?
Ate?
Mbuzi mnyama,
Anazaa mbuzi.
ng'ombe anazaa ng'ombe, si ndio? Chifu anazaa chifu, ama sivyo?
Kweli kweli.
Wewe, chifu anazaa chifu kweli?
Hapana, hapana, hapana.
Basi sasa Mungu, angalia ndugu yangu.
Yes, naangalia.
Pokea simu kwanza. Pokea simu kama imepigwa.
Hebu mikono ya Waislamu tena uwanjani. Tusichoke Waislamu, hivyo hivyo tutufikishe ujumbe tu wa Mwenyezi Mungu. Haya, mikono chini. Hebu Wakristo wa kweli. Ndugu yangu tuangane basi. Haya, ongea na simu. Hebu Mkristo wa kweli, my brother, ni wengi leo bwana, mashallah. Mkienda kesho mualikane kesho mje kwa wingi, si ndio brother? Mimi naitwa Juma, wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Njoo,
Naitwa Josia.
Njoo sea, msalimie mwalimu pale. Njoo tumsalimie mwalimu wangu pale.
Anasema anataka kwenda kwa kazi kidogo.
Msalimie ndugu yangu kwanza. 100% Ismail.
Karibu sana.
Karibu tu, kaa ndugu yangu.
Kaa tu hapo.
Hapa siti.
Salimia basi watu.
Kaa kidogo hapo tu. Haya. Mpe ndugu yangu tuagane. Ndugu, unataka kwenda lakini unaondoka, hakuna shida.
Yes.
Habari yako? Unaitwa nani?
Eutychus Muruki.
Haya, twende pale Eutychus Miruki. Ngoja nataka nijue Kimeru, wala si nitajua lini. Nataka nijue Meru na Kikuyu. Aterere kwa hanatia, jiko na kauru, ngai mbere mbesha dhudha ama sivyo mbesha mbere. Na niangalia. Ndugu yangu, wewe unataka kuondoka lakini umeona kwamba Yesu duniani amekaa 33 years. Nyumba yake ya ibada ilikuwa nyumba gani?
Synagogue.
Ambalo Kiswahili ni nini?
Msikiti.
Kwa hiyo hata ukiondoka ukienda nyumbani ujue unaenda ile nyumba nyingine kuabudu, lakini huko mahali Yesu hajakwenda. Sawa? Yesu alikuwa anaingia. Sasa hii Yesu akija Isiolo hapa kwa ataenda msikiti tu. Wewe niambie ataenda gani sasa? Aende Redeemed ama aende Full Gospel ama New Apostolic ama SDA ama Catholic, aende ipi sasa? Huoni hapo mahali kuna faraka? Kuna faraka nyingi, si ni kweli? Ndio maana tunakuambia Yesu alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo hata kama unaenda, mimi nakuruhusu uende utafute riziki, lakini ujue Yesu alikuwa Muislamu. Sawa brother? Haya, mpe maiki ndugu yangu mwingine hapa wa pili. Naona kuna ndugu yangu anaongea ongea hapa. Yuko wapi? Karibu mzee pale, karibu. Karibu tu. Haya, kijana, habari yako?
Salama sana.
Kabisa. Habari ya nyumbani?
Nejega ni salama.
Ni salama. Najua sisi tumeingia Isiolo baada ya msafara mrefu sana. Msafara huu napenda niwaeleze hao Waislamu. Msafara huu wetu kitambo tufike hapa ni msafara ambao kama Daudi, kama Nuhu, uwe Muislamu kama sisi. Unaonaje ndugu yangu? Tena umependeza kijana wewe. Kijana mzuri tu mbona. Unasemaje?
Kwa urahisi.
Uwanja wa maswali uko wazi jamaa. Yeyote ambaye ana swali lake, meza iko wazi pale. Akae aulize swali lake. Haya, kijana, unahitaji mafundisho kidogo?
Ndio. Ndio.
Haya, Ustadhi Yusuf, naomba mfundishe huyu kijana. Muelimishe kidogo, huenda Mwenyezi Mungu akampa hidayah akaingia katika dini inshallah. Bismillah.
Haya, naona kuna mwingine hapa. Ati wewe, mimi unajua mimi nashangaa, huna swali, chukue Muislamu. Alafu Waislamu ukihitaji CD kunazo za hapa Isiolo. Isiolo muhadhara ile tulikuwa hapa, muhadhara yote iko ndani ya CD, iko collection ya siku 7 ndani ya CD moja. Unaona wewe unakumbuka tukiwa hapa Isiolo, muhadhara wa Disemba na muhadhara wa mwezi wa Ramadhani umeunganishwa pamoja na Ustadh Said huko hapa, ndiye editor wetu pale, unamuona ametulia pale. Ukihitaji CD utaniona baadaye. Utaleta tu bohol moja tu peke yake ili uweze ukaone namna ilivyokuwa hapa Isiolo. Na kuna nyingine za Narok tukiwa na debate na wasiokuwa Waislamu Ama mapasta na wengine katika mji wa Meru. Ziko pia CD za debate hapa zetu, ziko tofauti tofauti. Kunayo pia ya Garissa Town, Garissa Primary, ziko collection pia, unaenda unajifaidi kwa muhadhara wenyewe. Haya, ndugu yangu,
Ndio.
ni nini ungependa kujua katika Uislamu? Maana mimi nilikuwa nikiona tukusilimishe upate kazi nzuri, tuanze kuabudu msikitini, uthie ukahoe Ngai wa ma Ngai wa Kirinyaga. Urauga atia?
Ah, hau nĩngwĩtĩkĩra. Ĩni.
We tayari gutuĩka Muithiramu?
Ĩni, okorwo nĩ gũtuĩke. Ĩni, nĩngwĩtĩkĩra.
Niwetĩkĩra?
Ĩni.
Uko tayari kabisa?
Ndio.
Takbir, takbir! Sema bismi
Bismillahi
lahi rahman rahim.
Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi
wa anna Isa Rasulullahi.
wa hada Isa Rasulullahi.
Tunarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, lakini kwa moyo na utamka kwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu,
Na nakiri kwa moyo
na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Takbiri! Kwa hayo maneno machache umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani la Kiislamu?
Yusufu.
Yusuf. Takbiri! Nani atamletea Yusuf kanzu kesho? Kanzu moja, mbili, kuna mwingine ya tatu hiyo, ya nne hiyo. Barikiweni sana. Na usilete ile imelaruka laruka, lete kanzu ya maana, kanzu smart. Hamtafikia wema hasa mpaka mtoe kile mnachokipenda. Usilete ile imechakapachaka hivi ovyo ovyo, leta kitu kizuri. Yusuf, naomba tutaonana baadaye, pia tutakuonesha, yani tutakuoneshanisha na wenyeji wajue vile utakavyopata elimu ya dini insha Allah.
Ndio.
Jazakallah. Tuone vile ndio huo. Tuone vile utakavyopata elimu ya dini insha Allah. Sawa. Kwa sasa hivi naomba kijana mmoja ambaye atamuongoza kwa sala leo. Nani atatembea? Unaona huyo? Hebu nenda umchukue pale. Umuongoze, umuelekeze mambo yote, alafu kesho utuletee hapa apate kanzu, tumpatiane kwa walimu. Leo ni warm up tu. Waislamu tuwaomba mtangazie wale wengine marafiki zetu ambao tunaishi nao ambao sio Waislamu, muwakaribishe, muambie muhadhara uko hapa kesho. Leo tumekuwa safarini, tuko na uchovu, tutafungia hapa Ustadhi Churugege. Ama huyo anataka kusilimu, hebu mpe mic. Akoaje huyo?
Mimi niko sawa.
Uko sawa? Unataka kuwa Muislamu ama uko na swali?
Sina swali, nimekuja kusilimu.
Takbiri. Sasa kama ni kusilimu, Ustadhi Churugege si msilimishe upate hizo thawabu.
Sawa. Ndugu yangu, chukua maiki. Uko nayo? Naomba urudie nyuma maneno nitakayosema. Sawa sawa? Kusilimu ni maneno mawili tu. Hakuna kutumbukizwa kwenye maji wala kufanywaje. Hakuna. Haya. Hapa. Uko tayari hiyo kabisa. Sema bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu an ilaha illa Allah wa ashhadu anna
ashhadu anna Muhammad
Muhammad Rasulullah.
Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa,
ambaye hakuzaa kuzaliwa, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu sio Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Basi maneno hayo ndugu yangu, umeingia katika Uislamu. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Chagua jina moja zuri sasa. Ungependa jina gani?
Nasir.
Nasir Takbir. Allahu Akbar. Ndugu yangu Nasir, naomba yule kijana amechukua huyu, bado uko pale na kuongeza wa pili. Sawa.